Na kamati kuu moto moto, na mimi moto moto, mkuu wetu wa mkoa moto moto, mwakilishi wa chama chetu Alhaji Kusilawe moto moto. Wanawake oye! Madiwani oye! Nawapenda sana. Poleni kwa safari. Nawashukuruni kwa kuja. Ya Muungano wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia oye! Ndugu waheshimiwa madiwani, awali ya yote tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema, lakini zaidi kwa kutuwezesha kusafiri salama na kukutana hapa kwa ajili ya mafunzo ya uhamasishaji wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi. Nawashukuru kwa mwitikio wenu wa kuja katika mafunzo haya. Unajua shughuli yoyote ukimwalika mtu akifika unafurahi. Hata kama ulikuwa na shughuli nyingine unakuta umemwalika mwenzako hakuja, hakika unasononeka, unajiuliza kulikoni. Kwa hiyo nawashukuruni sana kwa kuitikia wito huu. Ndugu washiriki wa mafunzo, kipekee zaidi nichukue fursa hii kwa niaba ya Baraza Kuu la UWT Taifa kuushukuru sana uongozi wa Ofisi ya Takwimu NBS kwa ushirikiano ambao wamekuwa wakiuonyesha kwetu UWT tangu tulipoanza mafunzo haya hadi sasa, jambo ambalo linazidi kuwa tija kwa jumuiya, chama na takwimu kwa ujumla. Nitumie kazi nafasi hii kubwa inayofanywa na Mheshimiwa Mama Anne Semamba Makinda, kamisa wa sensa na spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sasa ndiye anayesimamia utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi, ambapo mafunzo haya ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo huo. Vile vile nitambue nafasi ya Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali, ambaye ndiye mtaalamu kinara wa masuala ya takwimu nchini, na umahiri wake na wataalamu wenzake wameifanya nchi yetu ya Tanzania kusifika ndani na nje ya nchi. Hakika tunajivunia sana kuona viongozi na wataalamu wanawake wakiongozwa na rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wanaibeba Tanzania hivi sasa kitaifa na kuipaisha kimataifa. Ndugu washiriki wa mafunzo, mara tulipowaita madiwani wa viti maalum, tulipokea simu nyingi sana za malalamiko kuwa tumewasahau wanawake wa kata madiwani. Hapana ndugu zangu, isipokuwa tuliwaacha kwa makusudi tukitarajia kuwaandalia siku maalumu ambayo ndiyo siku hii ya leo. Tuliliona hilo kwamba madiwani wa viti maalum walikuwa ni wengi sana, kuchanganya na viongozi wetu wa wilaya na mikoa, tukakuta kundi ni kubwa. Tukaamua hata kuligawa katika makundi matatu. Tukasema sasa hili kundi la viongozi wa madiwani wa kata lenyewe tutaliweka liwe peke yake, na ndio maana tumewaiteni leo. Madiwani oye! Ndugu washiriki wa mafunzo, mafunzo haya kwetu yamekusudia kutujengea uwezo wa kutumia matokeo ya sensa ya watu na makazi ambayo ndiyo msingi wa maamuzi yetu yote muhimu ya maendeleo ya nchi yetu. Hivyo hatuna budi kuwa makini wakati wote wataalamu wetu watakapokuwa wanawasilisha mada zao, ili tupate muda wa kuuliza maswali na kuongeza ufahamu, ili hatimaye tukiondoka hapa sote tuwe na upeo na uelewa pamoja kuhusu matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi katika kutekeleza majukumu yetu ya uongozi na utendaji. Najua nyinyi ni madiwani kwenye kata zenu.
Mafanikio yenu yatatokana na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi. Ndugu washiriki wa mafunzo, mimi ninacho kusisitiza hapa ni kuwa sisi wanawake tuna kila sababu ya kuyachukulia matokeo ya sensa watu na makazi kwa umakini mkubwa zaidi, kwa sababu yanatugusa sana kwa kila namna, kwa kuangalia wingi wetu hadi kwa kuangalia majukumu tulionayo wanawake katika jamii, zaidi na namna ya matokeo hayo yanavyotumika katika kufanya maamuzi yote muhimu yanayohusu maendeleo ya nchi yetu ambayo yanatuhusu sana wanawake. Kwa maana nyingine, matokeo ya sensa watu na makazi ndio yanaweza kubeba ajenda za kimkakati za maendeleo ya wanawake, iwe kwenye uwanja wa siasa, utoaji, upanuzi na ubora wa huduma za wa kiuchumi na kijamii, fursa za kujiendeleza kiuchumi na vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia, umuhimu wa nafasi ya mwanamke katika kuchagiza maendeleo ya nchi yetu. Hii ni kusema kuwa matokeo hayo ndiyo yanaweza kuongeza uzito wa hoja zetu kila wakati tunapopaza sauti zetu. Mkufunzi wa sensa ndugu Benedict Mugambi huwa anasema kuwa matokeo ya sensa ya watu na makazi ni mgodi, tunapaswa kuuchimba kupata madini yake. Na katika semina zilizopita alitushauri kuwa kama hatuna wataalamu wa kufanya uchambuzi tuwatafute wao, kwani wao wako wengi pale kwenye ofisi zao. Ndugu washiriki wa mafunzo, tunapaswa kuwa mabalozi wa matumizi ya takwimu. Kwa kawaida wanawake sisi ni mabingwa wa kutumia takwimu katika kufanikisha masuala ya huduma majumbani mwetu. Baba hata akiacha mezani kiasi kidogo, wanawake ndio tunajua namna gani hesabu zipangiliwe ili familia iweze kula vizuri na mambo mengine yaende sawasawa, au sio mama zangu? Hivyo basi nasi kama tulivyopaza sauti wakati wa maandalizi ya sensa, tufanye hivyo hivyo hivi sasa kuhamasisha wanachama na wananchi kwa ujumla kutumia takwimu. Aidha, mikakati yetu iwe ya kisiasa au kiuchumi, tuongozwe na takwimu. Ndugu washiriki wa mafunzo, utekelezaji wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ni miongoni mwa orodha ndefu ya mambo yanayopamba moto ya miaka mitatu ya uongozi wa awamu ya sita inayoongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia ni ahadi ya ilani yetu ya uchaguzi, hivyo hatuna budi kujipongeza kwa kuwa tuliahidi na tumetekeleza, na hiyo ndio CCM tunaijua. Kufikia hapa ni wajibu wetu kumpongeza mwenyekiti wetu wa CCM ndugu yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia vyema serikali yake kutekeleza ilani yetu na kufanikisha sensa iliyofanyika kwa mara ya kwanza kidigitali. Na haya, ndugu washiriki, ni maandalizi mazuri kwa uchaguzi zinazokuja. Mnamo tarehe 26 Machi 2024, UWT tulifanikiwa kufanya kongamano jijini Dar es Salaam la kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na kusherehekea miaka mitatu ya utendaji wake wa kazi. Haitakuwa na maana kusherehekea miaka mitatu pasipo kuunga mkono.